Oi, mambo vipi? Mimi naitwa Anojozer Jose na hii ni Swahili Media. Subscribe kwenye hii YouTube channel yetu kama bado haujafanya hivyo kwa kubonyeza neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification ili unakuwa wa kwanza kupata stori zote kali ambazo zina make headline na kutrend kila siku kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali ambazo sisi wanadamu tunaishi. Leo kwenye meza Swahili Media Sports tumekuja na story ambayo inamhusu Zahera Mwinyi ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Amefunguka kuwa kocha wa klabu ya Simba Mbelgiji Patrick Aussems anampa kiburi cha juu ya kumchapa mpinzani wake George Lwandamina kwenye mechi yao ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo ni mechi ya raundi ya pili. George Lwandamina ni kocha klabu ya Zesco United ya nchini Zambia. Ikumbukwe alishawahi kuwa kocha wa klabu ya Yanga. Zahera ataliongoza jeshi la klabu ya Yanga kupambana na Zesco United ya nchini Zambia kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Taifa Septemba 14 na kurudiana baadaye kati ya Septemba 27 hadi 29 nchini Zambia. Zahera Mwinyi ameiambia Swahili Media Sports kuwa mpira wa Kongo, Misri na Algeria mpira wao ni mkubwa kuliko Tanzania, lakini huko kote Simba walizishinda timu zao. AS Vita, El Ahly na J Saoula walifungwa na klabu ya Simba, hasa kwa nini sisi tushindwe kuweza kuwafunga? Akaongezea kwa kusema, najua wako juu kimpira, lakini hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kuwafunga, tutawafunga tu na kukamilisha kile ambacho tumejiwekea kwenye malengo yetu. Hakuna utofauti baina yetu na hatuwezi kuwaogopa hata kidogo. Kitu kikubwa ni kwamba mashabiki waje kutusapoti, na kwa sababu wao ni muhimu kwetu, wakija watatupa nguvu juu ya kuweza kushinda mechi yetu dhidi ya Zesco. Ameyasema hayo Mwinyi Zahera alipokuwa akiongea na Swahili Media Sports. Mimi naitwa Anojozer Jose na hii ni Swahili Media Sports. Subscribe kwenye hii YouTube channel yetu, hicho ndio kitu cha msingi, kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification.